Na kukupongeza kwa usimamizi wa majengo haya. Yaani hiyo ni ukweli. Pate vifaa sasa hivi majengo haya yote yanahitaji kuwa na vile vifaa ili watu waweze kupata huduma. Maana sasa hivi anapokuja mgonjwa hapa anakuta majengo mazuri lakini hakuna vifaa. Yeye haishii hapo.
Napongeza, huwa si rahisi kupongeza, lakini kwa hili niwapongeze sana kwa kazi nzuri. Kazi hii naifahamu kwa 100% kwa sababu nimeshiriki, na kwa kweli ushirikishaji ulikuwa ni wa hali ya juu, lakini changamoto moja tu, na niombe mkurugenzi changamoto hii iondoke kwa sababu inawezekana. Gari kuwatoa watumishi 11 kuwaleta hapa na kuwarejesha ishindikani. Tuombe sana wale watumishi ile motisha yao, hata hao 11 wanaweza kutukimbia kaona ni kero sasa kutoka hata kule kijijini kuja kwenye eneo la kazi.
Na huduma zinazotolewa hapa ni magonjwa yote na ni huduma za wagonjwa wa nje, lakini pia tunatoa huduma za macho, pia tunatoa huduma za kinywa na meno na baadhi ya vipimo vya maabara vinatolewa. Hospitali kwa sasa na jumla ya watumishi 11, madaktari 4, daktari msaidizi mmoja, wauguzi watatu, tabibu wa meno mmoja na mtaalamu mmoja na mtaalamu wa maabara msaidizi mmoja na mhudumu wa afya mmoja. Toka tumefungua hadi sasa imeshahudumia jumla ya wagonjwa 850. Changamoto ni upungufu wa watumishi. Kama tunaona tuna watumishi peke yake ambao ni 11, na ikama ya hospitali ya wilaya kadirio la chini inabidi na wagonjwa watumishi 190.
Tumetembelea kwenye miradi yetu kuanzia sekondari Simanjiro na kwenye hospitali ya wilaya, na hasa sasa tuko kwenye jengo la halmashauri. Mimi kubwa niipongeze timu ya halmashauri ya wilaya Simanjiro ikiongozwa na mkurugenzi mtendaji kwa kazi nzuri waliofanya. Nafanya kazi nzuri kusimamia miradi kwa viwango vizuri, tumeridhika na kazi inaendelea kufanyika vizuri. Niombe serikali kwamba hospitali ya wilaya imejengwa vizuri tu na majengo yamekamilika. Niombe sasa watuletee dawa na vifaa tiba kwa ajili ya wananchi wa Simanjiro.
Pamoja na juhudi au jitihada ya serikali kutujengea hospitali ya wilaya Simanjiro, ningeomba Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli aendelee kutukumbuka kwa kutupatia madaktari bingwa au wataalam katika hospitali hii.
Tumejitahidi sisi wananchi wa Simanjiro tukiungana na serikali yetu, tunaomba sasa watusaidie kwa ajili ya kumalizia jengo hili ili nalo liweze likatumika kwa maana kama ilivyotarajiwa. Lakini pia nipongeze kwa fedha nyingi ambazo wametoa kwa ajili ya hospitali ya wilaya ambaye sasa inaanza kufanya kazi.
Toe rai tu kwa wananchi, kazi zile ambazo zinahitaji nguvu kazi basi wajitokeze tuweze kushirikiana kwa pamoja, waunge mkono jitihada za serikali. Lakini kipekee sana ni wapongeze waheshimiwa madiwani wa halmashauri ya Simanjiro. Katika kikao cha baraza lililopita waliweka azimio la kuchangia ujenzi wa nyumba kwa ajili ya madaktari ili kuunga mkono jitihada za serikali. Wametembelea leo, wameridhika na kuona jinsi ambavyo nyumba ya 2 in 1 imejengwa kwa michango ya wananchi na wamepongeza kazi inayoendelea. Niwatie moyo kwamba mchango walioweka ni mkubwa na bado utabakia kuwa alama hata kwa vizazi vinavyokuja, kwa sababu nyumba kama ile inaweza ikakaliwa hata zaidi ya miaka 50.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Joseph Pombe Magufuli kwa kutusaidia sana wamama wa Simanjiro, kwa sababu ametuboreshea hospitali yetu ya wilaya hii. Wamama tulikuwa tunateseka sana, tunaenda kujifungulia mbali, matokeo yake tuna wengine wanaishia njiani, wanafia njiani, lakini kwa sasa hivi tunamshukuru sana Mheshimiwa Joseph Pombe Magufuli kwa kutuboreshea hospitali yetu ya wilaya hii. Sasa hivi wamama tunajifungulia hapa, hamna kwenda tena mbali, hakuna vifo vya wamama katika wilaya yetu sasa hivi. Tunamshukuru sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari Regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya Kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.